Hadi ya Mwasiwa na kusiwa andamane nami kuanzia sasa hadi tamati. Na moja kwa moja mtazamaji, tuking'oa nanga ni kwamba mahakama ya Milimani asubuhi ya leo imekubali ombi la kuondolewa kwa kesi ya ufisadi dhidi ya naibu rais Rigathi Gachagua iliyowasilishwa jana na afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka Noordin Haji. Katika uamuzi wake, hakimu mkuu Victor Nakumile amesema kuwa ombi hilo lilimuondolea lawama Gachagua kwenye sakata ya shilingi bilioni 7.4 halikupingwa na yoyote, ikiwemo upande wa kuendesha mashtaka pamoja na ule wa washtakiwa. Hakimu huyo sasa ameamuru dhamana ya shilingi milioni 12 iliyolipwa na Gachagua kurudishwa na vilevile pasipoti zilizochukuliwa kutoka kwa washtakiwa wengine 9 wa sakata hiyo akiwemo seneta wa Nyeri Wahome Wamatinga kurejeshwa. Aidha, Nakumile alitoa onyo kwa afisi ya Haji na idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI dhidi ya kuwasilisha kesi mahakamani pasi na kutafuta ushahidi wa kutosha. Baada ya Haji jana kusema kuwa sababu kuu ya kuondoa kesi hiyo dhidi ya Gachagua ilikuwa ukosefu wa ushahidi.
He is attending to state functions.
There being no objection to the substantive application by the prosecution to have the matter withdrawn under section 87A of the Criminal Procedure Code, the application is hereby granted. Now, the accused persons are hereby warned and informed that they may be rearrested in future and on the same or similar charges. However, as suggested by counsel for accused number 3, I believe it is important for courts of law to make recommendations which might improve the criminal justice system based on real-time observations. As court of laws, we are no longer public, we are no longer passive arbiters of everything and anything that is presented before us for adjudication.
Na hakimu mkuu wa koti ya Kahawa amekubali ombi la upande wa mashtaka la kuwazuilia maafisa 8 wa polisi wa DCI waliokuwa katika kitengo cha upelelezi cha SSU kwa siku 21 ili kukamilisha uchunguzi, huku akimwachilia afisa mmoja kwa jina Francis Muendo Ndonye kwa bondi ya shilingi 500,000. Polisi hao wanashukiwa kuwateka nyara na kuwapoteza raia wawili wa India, Mohammed Zaid na Zulfikar Ahmed, pamoja na dereva wao wa teksi Nicodemus Mwania. Akitoa uamuzi wake, Diana Mochache aliwaamurisha maafisa hao kujifikisha katika makao makuu ya DCI ili kuchukuliwa sampuli za DNA na pia kusalimisha simu zao ili zifanyiwe uchunguzi. Kwa sasa maafisa hao 8 watazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kileleshwa wakingoja kutajwa kwa kesi yao tarehe 1 Disemba.
Has been able before, is able now, and will be able. The application by Learned Counsel serving in the expanded social services scheme.
The first, second, third, fourth, fifth, sixth, eighth, and ninth respondents shall be detained at their current and respective police stations for a period of 21 days from the date hereof, so as to enable the investigating officers to conclude investigations. That an order is hereby issued authorizing the investigating officers to forensically examine the electronic gadgets recovered from the respondents. The seventh respondent is released on a personal bond of 500,000 and shall report to the investigating officer as and when required. He shall not travel out of Nairobi without informing the investigating officers. And order that the respondents do comply and appear as shall be directed by the investigators at the National Forensic Lab for extraction of DNA. They should be ready between now, within the 21 days. I am not going to impose a date on the investigators.
Na kwenye taarifa nyingine ya kutamausha, polisi katika kaunti ya Isiolo wamewatia nguvuni wazazi wa mtoto wa miezi 6 baada ya kumlazimisha kupashwa tohara eneo la Leparua, Isiolo Kaskazini. Mtoto huyo mchanga alinusuriwa na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Isiolo ambako anauguza majeraha aliyopata alipokuwa akipashwa tohara. Kamanda wa polisi wa eneo hilo Collins Saina amethibitisha kisa hicho na kusema kwamba wawili hao watachukuliwa hatua za kisheria. Babake mtoto huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Isiolo huku uchunguzi ukiendelea. Mamake naye mtoto huyo ameruhusiwa kuendelea kumtunza mtoto huyo anapoendelea kupata matibabu ila chini ya ulinzi mkali. Mkurugenzi mkuu wa masuala ya jinsia Grace Lolim amelaani kitendo hicho.
We want to send a very stern warning to those who think that they can practice this retrogressive culture, that the law is very clear. FGM has been outlawed in this country, and we would not like anyone to participate or to do what they are doing at the moment with our girls. We urge members of the public to volunteer information, and even the girls who feel that they are being victimized and they want to be taken through that, they can report. They can come to the police station or they can go to the chief and make a report, and we'll deal with that matter. That said, we want to urge members of the public to continue supporting us, giving us the information so that we can work with them. We are encouraging citizen participation in security.
Na sasa tuzamie hili ambapo hali ya huzuni imekumba familia moja katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, baada ya kubaini kwamba mwili wa binti yao aliyefariki akiwa nchini Italia hauna baadhi ya viungo vya ndani. Marehemu aliyefahamika kama Amani Justin Luali mwenye umri wa miaka 36 alikuwa akiishi nchini Italia na mumewe tangu walipofunga ndoa mwaka 2016. Aidha, familia hiyo inasema mwili wa binti yao ulisafirishwa humu nchini ukiwa ndani ya kisanduku cha chuma na walilazimika kukivunja waweze kutazama mwili huo katika makafani ya Malindi.
Ni Mkenya, sijui kama hii familia kama itamruhusu kweli kuwa naye, kwa sababu venye alikuwa ameniambia yarudi shule, hilo jambo la kwanza. Alikuwa anaenda kwa babake mkubwa Mark, babake mkubwa.
Mwili ulipoletwa hapo Mombasa, tulienda tukachukua mwili, lakini mwili umeambiwa kwamba usifunguliwe. Na sisi Wagiriama kawaida yetu huwa lazima tuone mwili, maanake tumesema tunataka kuona mwili wa mwanangu. Mimi siwezi kuzika kabla sijamuona. Tukasafiri kutoka Mombasa hapo, tukifika hapo Malindi mwili ukatolewa nje na ukaanza kutazama. Ulipotazama nimeona huyu ni mtoto wangu, vile amekuwa kama sivyo. Tukiona macho hakuna, atolewa macho mtoto, mambo mengine mishipa kama hakuna. Haya, tukatoka. Nilipotoka mimi nilikuwa na wasiwasi, kuna nini kimeendelea hapa.
Niliitwa kule kwa sababu kuna mambo fulani ambao waliona ni kama si mazuri. Nikaja nikaitwa na nikathibitisha ni kweli ule mwili ulikuwa katika hali ambayo si nzuri. Sehemu nyingi zilikuwa zinaonyesha kama kusonwa kutoka kusema sehemu ya kama ya hii miguu mpaka chini, macho hakuna, ni kama vidude vilikuwa tu vimewekwa vya plastiki. So na alafu kutoka sehemu hii ya hapa chini ya hii shingo mpaka chini kufikia hapa kwenye tumbo kulikuwa na hiyo kama kumesonwa. So tayari tukawa tuna suspect. Sanduku ilikuwa imefungwa vile na imekuwa sealed kiasi ya kwamba ni kama ni isifunguliwe tena.
Haya, tukiachana na hayo, Rais William Ruto amesema kuwa serikali inapania kuweka kwenye mfumo wa dijitali michakato yote ya utendakazi ili kuimarisha huduma za umma. Akizungumza katika mkutano wa muungano wa wafanyabiashara nchini sawa na wafanyabiashara wadogo wadogo, Ruto amesema hatua hiyo itasaidia kuokoa gharama na hata muda wa wafanyikazi wanaopoteza wakitumia mfumo wa awali kutekeleza majukumu yao. Ameongeza kuwa biashara ndogo ndogo zina uwezo mkubwa wa kusongesha mbele uchumi wa taifa na hivyo sharti kuwe na mazingira bora ya utendakazi.
Stakeholders are clear, listening to them most of this morning, that they want to see the digitization and automation of transactions in order to take more economic activities to the domain of the digital economy. Towards this end, export documents will be digitized to reduce transaction costs, and business information will also be digitized and consolidated in an integrated portal.
La mabadiliko ya tabia nchi linaloendelea huko Misri limeingia siku yake ya tano leo, siku ya Alhamisi, siku hiyo ikitengwa kujadili sehemu ya vijana katika mbinu za kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Vijana vile vile ambao wengi wamehudhuria kongamano hili katika mji wa Sharm el Sheikh wakieleza utayari wao wa kutaka kujumuisha zaidi katika mijadala, wakisema kuwa ni jukumu kuu kulinda ulimwengu dhidi ya uharibifu unaofanyika awali. Sasa tuungane na mwanahabari wetu Suleiman Yeri ambaye anapiga gumzo na vijana hawa.
Naam, shukran sana. Tunakuja moja kwa moja kutoka hapa Sharm el Sheikh ambapo ni katika taifa hili la Misri, leo hii ikiwa ni siku ya tano ya kongamano la mabadiliko ya tabia nchi. Leo hii ikiwa na kauli mbiu ya vijana. Ukumbuke kwamba vijana ni moja ya ajenda ambazo zimejumuishwa katika suala hili zima la mabadiliko ya tabia nchi, na katika kongamano hili likitoa nafasi zaidi kwa vijana ili kuweza kuzungumzia masuala yao, kwa sababu katika moja ya zile ajenda ambazo zilikuwa zinazungumzwa hapa ni nafasi ya vijana katika kuelezea msukumo wao na kuelezea nafasi yao katika masuala haya ya mabadiliko ya hali ya anga, kwa sababu wanahisi kwamba kesho yao hawatoifahamu iwapo hawatochukua nafasi ya kuweza kuingililia masuala haya na kuyazungumzia kwa kina. Vile vile ninaye kijana mmoja hapa kutoka nchini Kenya ambaye yeye ni msanii na anapeleka ujumbe wake wa mabadiliko ya tabia nchi kupitia mziki. Tazungumza naye hapa niweze kumsikia kauli yake ni ipi toka aje hapa, na je, kutengwa kwa siku kama ya leo ambayo inajadili masuala ya vijana inamaanisha nini kwake? Karibu sana ndugu yangu Jesse, unaweza kutueleza majina yako ni nani na umetoka pande gani?
Kwa majina naitwa Jesse David from Kenyatta University. I'm an energy technology finalist from Kenyatta University and also a climate activist. I use music as a tool of advocacy to enable to disseminate the information to the youths to understand what's climate change and also to see their role that they can play.
Yeah. Labda kwa nini uliamua kutumia mziki kuweza kusukuma ajenda yako ya kutetea masuala ya mabadiliko ya tabia nchi?
Mziki ina kwa vijana sana sana, mziki ni kitu ambacho kinaeleweka, na tukiangalia sana sana maneno ya climate inaweza kuwa kigumu sana kukielewa, sababu kuna sayansi, kuna teknolojia, kuna vitu vingi, lakini ukitumia mziki ni kitu ambacho mtu ata densi kwenye mziki, ataisikia, ataimba na wewe, na anapoimba na anaposikia ile mziki bado atakuwa ana learn climate change ni nini na ina affect aje youths, na wako na opportunities na roles inside this discourse. Yeah.
Kwako wewe, wito kwa haya mataifa yaliyoendelea hapa yanapozungumza, kuna masuala gani unahisi hayajajumuishwa zaidi ambayo unahisi yangejumuishwa ili kuweza kulisaidia bara la Afrika katika mabadiliko ya tabia nchi?
The main one is Africa being considered as a continent of special need and circumstances. Because tukiangalia at any trajectory of where the world is going right now, Africa will suffer the most from the issues of climate change. We are the least contributors of the GHG emission, and yet we suffer the most. So Africa being considered as a continent of special need and circumstances will really help. Yeah.
Ukizungumzia taifa bara la Afrika kuwa taifa lenye mahitaji maalum, unamaanisha nini kwamba hasa katika swala hili?
Inamaanisha kitu ya kwanza, hakuna access kwa teknolojia, sababu Watu wengi katika bara letu la Afrika hawana access kwa teknolojia, hawana access kwa tuangalie electricity, na hizo ndi vitu ambavyo zina affect most youths kwa kupata information, sababu information ndo kitu cha maana. Without information youths hawaelewi ni nini wataweza kufanya, hawaelewi their role to play, and I believe tukiweza kufanya maneno haya yataweza kusaidia vijana sana sana na kujua opportunities na kujua pia solutions ambazo wataweza kuleta kwenye climate change space.
Shukran sana. Pia naye tunaye kijana mwingine hapa ambaye pia ni kutoka Kenya, hususan katika eneo la Pwani. Labda kwako wewe, kipi kimekusukuma kuja katika kongamano hili la COP27?
Mimi kilichonisukuma mwanzo ni kuja kuwakilisha jamii yangu ya kule Lamu, jamii za mashinani. Manake jamii za mashinani ndio ziko kwenye mstari wa mbele ikija mambo ya maafa ya mabadiliko tabia nchi. Wao ndo wanaumia zaidi. Lakini kwenye haya mazungumzo, kwenye pesa zinazokwenda kupambana na mambo, wao hawako kwenye mstari wa mbele. Kwa hivyo niko hapa kuhakikisha nimewawakilisha vilivyo, kuhakikisha vile vilio vao nikipata nafasi nivilete, nihakikisha kama huku kuna mipango yoyote inapangwa, basi na wao wawe wamehusishwa kwenye hiyo mipango. Ndio nikirudi kule na mimi narudi na kitu, ndio watu wa kwetu na wao waangaliwe, kwa sababu jamii za mashinani ndizo zinazoumia. Tunaona ukame vile unavyotukumba, tumeona mivua vile inavyotuumiza. Manake hali ya tabia nchi imekuwa sasa hivi ni mambo yanafanyika, si mambo tena hati yako kwenye makaratasi yameandikwa, si mambo hati ya mustakbal kuambiwa kutafanyika hivi na hivi. No, we are experiencing it, inaendelea vile tunavyoona.
Kama kijana kutoka Lamu, tumeona mataifa ya mengine ya Ulaya yakirudi kutumia mkaa, yani coal, ambayo ni moja ya miradi ambayo ilikuwa ianzishwe kule Lamu. Je, iwapo mradi huu utarudi na mataifa haya ambayo yanasema kwamba kurudi katika masuala ya kutumia coal, kwako huoni hili litakuwa pia ni tatizo?
Naam, hunu mradi huu sisi tutapambana nao kwa ncha na wa ukucha. Lazima tupambane nao kwa sababu hatutaki kurudi nyuma. Watu wanaendelea wao vile wanavyofanya, ndo sasa hivi ndivyo hii hali tulioko, ni kwa sababu hiyo miradi na hiyo maendeleo wanavyoisukuma bila mipango na bila kuzingatia mazingira. Sasa sisi Afrika kwa sababu tunataka kuanza, hatuwezi kuanza na watu mifumo ambayo ishafeli, ambayo ndo imetumiza imetuweka hapa. Kwa hivyo sisi Afrika sasa hivi ni kuangalia ni mifumo gani tutaanza nayo. Si tuanze na mifumo ambayo wenzetu wamemaliza kuitumia, manake mpaka wamesema yanadhuru. Kwa hivyo hunu mradi wa makaa, in as much as sisi kama jamii za mashinani na kama zile jamii za chini tunahitajia ukawi, tunahitajia energy, lakini lazima tuangalie ni ndia gani mzuri zaidi ambayo haitoumiza jamii, haitoumiza mazingira na haitoumiza umma kwa ujumla. Kwa hivyo hunu mkawi wa makaa tushapigana nao mara moja, leseni ikatolewa, na sasa hivi wakijaribu kuuleta tena tutapigana nao zaidi. Hatuwezi kukubali,
Kwa sababu soko saa hizi lipo, ikionekana kwamba Ulaya imeanza kurudi kutumia mkaa coal. Je, huoni kwamba huenda kesi hii ikawashinda watu wa Lamu na tukarudi katika kuanza kutengeza tena mkaa?
haiwezi kutushinda kwa sababu tushapambana nayo na tukashinda mara moja na tutashinda tena na tena. Haimaanishi kwa kuwa Ulaya wanafanya basi na sisi tufanye. Mtu haigi tu kila kitu, unaangalia jambo la kuiga. Wao Ulaya kule wana mambo ambayo Kenya hatuna, kama haya mambo LGBTQ, haimaanishi na sisi tunaiga. Kwa hivyo mtu huigi tu lolote. Kwa hivyo hunu mradi wa makaa Lamu tutapambana nao vilivyo. Lazima tuangalie maendeleo endelevu, lazima tuangalie maendeleo ya kutujenga, lakini sio tuangalie maendeleo ambayo katika baada ya miaka 10, 15, 20 yanatudhuru kushinda yanavyotusaidia kimasala ya afya, kimasala ya uchumi, kimasala ya mazingira. Kwa hivyo lazima tuwazingatie haya mambo yote, tusizingatie tu soko na ile aspect ya biashara, economic aspect hata inaleta kiasi gani. Mambo mingi lazima yazingatiwe. Kwa hivyo sisi kama Afrika tunayo fursa ya kuanza na kuwa kielezo bora kwa hizi jamii za Ulaya ambao wamefeli wao. Sisi tunao nafasi ya kufanya solar, tunao nafasi ya kufanya wind. Tayari Kenya tunaonesha na rais wetu ashahakikisha tuko 92% tunatumia renewable energy. Kwa hivyo inawezekana. Kwa hivyo mradi wa makaa hauna nafasi kwenye jamii yetu ama kwenye hii anga yetu ya mambo ya kupigania tabia nchi.
Mabadiliko ya tabia nchi.
Shukran sana. Huyo ni mmoja wa vijana kutoka eneo la Pwani hapa nchini Kenya ambaye ni Swale Elbusaidi, akiweza kutueleza kuhusiana na wito wake ambao ni wa mabadiliko ya tabia nchi, akisema kwamba yeye kama mkazi wa Pwani anapinga pakubwa kurudishwa kwa mradi ule wa mkaa, hasa hili likutokana na kwamba kuna baadhi ya mataifa kule Ulaya yameanza kurudi kutumia mkaa ambayo yanahatarisha hali hii ambayo ni ya kupunguza viwango vya hewa chafu katika ulimwengu. Nikirudi kwako studioni kutoka hapa Sharm el Sheikh, mimi ni Suleiman Yeri.
Zangu Suleiman Yeri akiwa anazungumza tu na baadhi ya vijana kutoka humu nchini Kenya ambao wamekwenda kuhudhuria lile kongamano la COP27 kule nchini Misri, kwenye mji wa Sharm el Sheikh, tu wakieleza hisia zao kuhusiana na mikakati inayofaa kuwekwa na sasa hivi tuko wapi na tunafaa kuelekea wapi. Lakini tukiachana na hayo, tuzame hili ambapo Rais William Ruto ameongoza mkutano wake wa kwanza wa baraza la mawaziri. Mkutano huu umefanyika siku chache baada ya mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza kuapishwa. Mawaziri wote walihudhuria. Miongoni mwa masuala yaliyojadiliwa ni tathmini ya hali katika kila wizara. Tutakuletea taarifa hii kwa kina katika taarifa zetu za hapo baadaye, lakini kwa sasa tupate picha za awali hali ilivyokuwa.
How are you good people? Karibuni sana. As I said before, to working with
Na mtazamaji, kina cha taarifa hiyo kitakuwa kinakujia kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Tukujuze tu baadhi ya masuala yaliyozungumziwa kiundani ni yapi kwenye kikao hicho cha kwanza cha baraza la mawaziri. Lakini kwa sasa tuende kwenye pumziko fupi, takaporejea nitakuwa na mengi zaidi. Usibanduke ulipo.